Kwanza tunabudi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia uhai akatupa na uzima na tukaweza kufika katika shughuli hii adhimu. Shughuli yetu ni ya ufunguzi wa madrasa yetu. Kama mnavyoiona madrasa yetu imeipewa jina la Al-Madrasatul Al-Wahhab. Al-Madrasatu Al-Wahhab. Kwa hivyo hilo ndio jina kwanza la madrasa yetu. Mtu yoyote akitaka kujua madrasa yetu inaitwa Al-Wahhab.
Nataka nikuibieni siri. Madrasa hii imejengwa na mwanamama kutoka nchini Oman, na aliyetujengea madrasa hii Pemba naisikia, hajawahi kufika Pemba wala hapajui Pemba, lakini kwa sababu Allah ametuambia innamal mu'minuna ikhwa, Waislamu sote ni ndugu, na akaiona shida hii akasema hawa ni ndugu zangu, popote watakapokuwepo basi hawa ni ndugu zangu. Na yeye akaamua kuchuma radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala kujenga jengo hili la madrasa. Tuna madarasa mawili makubwa, tuna ofisi ya mwalimu na vyoo viwili vipo pia, lakini dari na roof kila kitu kipo. Tutapunguza pia joto katika jengo hili, na jengo limependeza pia kama mlivyopendeza walimu na wanafunzi. Tusemeni masha Allah.
Tulikuwa na dhiki kwa muda mrefu sana. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa imani ya ndugu yetu Muislamu yoyote yule ambaye simjui kwa jina, ambaye alifanya hili, Mwenyezi Mungu amjalie, amsamehe dhambi zake na ampeleke katika Janna Firdausi.
Na namuombea Mwenyezi Mungu amjalie huyo aliyejenga, anjalie kila lenye kheri na yeye na amuondoshe kila lenye shari na yeye.
Mwenyezi Mungu amjalie kheri, ampe maisha mema, atupe, anzidishe baraka hii, anzidishe, azidi kufanya haya kwa uwezo wake Allah.
Alhamdulillah, jengo ni zuri alhamdulillah, na tunamwombea mfadhili wetu Allah ampe umri mrefu wenye baraka, amuondoshee kila hasadi, ampe neema nyingi na nyingi na nyingi.
Hatuna budi kumshukuru Allah kwa neema hii aliyotuletea hapa, neema ya kuletea mtu na akatuletea kitu hiki kizuri ambacho bila shaka watoto watahamasika kuja hapa. Kwa jengo tu linaweza likawahamasisha watu kuja, lakini pia jengo tu lingewahamasisha watu wengine waache kuja hapa. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hali hii, na tumuombea dua aliyokuja na wazo hili, tunamwombea dua mfadhili, tunawaombea dua wale ambao wanamuunga mkono mfadhili, tunaombea dua wale wote ambao wanatupelekea haya matatizo yetu, na tunamuomba awasaidie na wenzetu wengine, isiwe ni hapa tu.
Lengo la uwepo wa jumuiya ya Al Fatah Charitable Association hapa visiwani Zanzibar ni kuhakikisha tunagusa maisha ya watu siku hadi siku, na ndilo ambalo umeshuhudia hapa baada ya kufungua madrasa hii ya Al-Wahhab hapa kisiwani Pemba. Hapo awali walikuwa wakisoma katika mazingira magumu, na mfadhili wetu ameweza kunawirisha na kuweza kukitukuza kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ardhi hii. Sasa watasoma katika jengo zuri. Kwa niaba ya Al Fatah Charitable tukushukuru sana mfadhili. Kwako wewe ni sadakatul jaria, lakini pia ni furaha daima ambayo umeweza kuiacha hapa, na watazamaji wengine na wapenda kheri tuige mfano wa mama yetu kutoka Omani kwa sadaka ambayo ameweka hapa. Madrasa hizi ziko nyingi. Juzi tumeionyesha madrasa watoto wanasoma Qur'ani kwenye migomba chini ya mti. Hatukupata mfadhili mpaka sasa. Pia tunatoa wito kwa wapenda kheri, tuiangalieni ile madrasa, tuwaokoe wale watoto zaidi ya 400 ambao wanasoma chini ya migomba, wapate jengo la madrasa ili na wao wastirike. Mali tulizopewa tutaulizwa tulizitumia vipi na katika njia gani. Basi ni kheri zaidi tukazitoa katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tupate salama siku ya kwenda kuulizwa vipi tulitumia neema alizotupatia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikushukuruni sana, na hii ni Al Fatah TV Online, Al Fatah Charitable, tukiwa katika kisiwa cha Pemba.